Ah, Bosha.
Vipi ndugu yangu?
Safi vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Aha, vipi? Mbona chungulia chungulia ndani kwangu vipi?
Ah, sio kuchungulia wewe hapa si dukani ndani kwako wakati dukani bana acha bangi wewe sikiliza. Kuna mtoto mimi nataka nimwahi chapu.
Ah, kumbe umekuja na mtoto. Sasa mbona umemwacha mbali? Watamuiba watu.
Acha ujinga wewe chula fiskali ipo geto.
Ah, kumbe fisikali.
Eh, sema sasa nini? Sikiliza sasa. Mimi nataka mazingira ya kinga.
Kinga.
Eh.
Kinga ndo nini?
Kinga ndo nini wewe unauza duka kinga hujui bana ndo nini?
Sasa unanilazimisha mimi kauza kinga, hadi siuzi kinga.
Nipe mpira chapu wewe.
Mpira vipi? Mbona lazimisha vitu ambavyo mimi siuzi? Wakaniambia mpira, mimi nauza mpira hapa. Shi. Lazimisha vitu ambavyo siuzi.
Yaani nyinyi bora mngekaa huko Sukumani mchunge mang'ombe tu huko. Wewe unauza duka hujui mpira hujui nini? Mimi nataka mzigo mawasama babu na wewe nini babu?
Mzee mawasama tena, msanii mwimbaji.
Mwagia ndani babu wewe nini wewe babu wa zamani nini wewe?
Nimwagia ndani, nimwagie ndani nini?
Sikiliza bwana unanichelewesha mwanangu. Unaona hapa unanichelewesha watoto wapita na wananichola hapa sikiliza.
Sasa
Kanipe ingia chapu kanipe kondom hapa.
shi.
Shilingi ngapi kwanza? Naweza kazi nimepanda bei.
Shi, wewe unaona kumbe unazunguka tu unataka kondo.
Eh, shilingi ngapi? Maana ni mwisho uje unai kwa buku.
Ah, sawa, nisikie kwanza. Kondomu mimi ndani hapo vimeishi ndugu yangu. Hapo kwenye unapoona nimeagiza kwenye gari zipo njiani zinakuja. Wewe subiri subiri kidogo. Sasa jioni saa 10 utakuja kuchukua.
Yaani wewe mjinga kweli. Mimi nakwambia piskali mimi nataka ni namna gani ipo zake geto nije saa 10.
Sasa wewe kusubiri mpaka saa 10 unaonaje? Mbona ulisubiri mawiki yote akakuambia atakuja leo ukanisubiri.
Ma unajua nimepataje shida leo mpaka kaingia geto?
Sasa pata shida kusubiri basi kondomu.
Babu, nimeteseka mjinga, ingawa niende kwa mangi nikaangalie mchizi. Nisubiri mpaka saa 10 ndio ninunue.
Mange leo hajafungua duka wewe.
Unaumwa kweli wewe. Uzia wenzako hizo karanga.
Chi. Mange leo hajafungua duka hili. Bwana hata kufanya nini kwa Mange?
Msukuma. Wewe Msukuma wewe vipi sasa mbona unalala dukani wewe?
Vipi tena unakuja kama mzimbu wake. Chi.
Hebu njoo nipimie mchele kilo huko.
Nataka mchele. Kwanza kuna mchele wa 2500, kuna wa 3000. Anikupimia shilingi ngapi?
Bwana nigawe bei rahisi 2500.
Shi, ngoja nikupimie lakini. Shi, alafu nimekumbuka kabisa nilivyokuona.
Unakumbuka nini?
Shi, ngoja nikakwambia kitu kwanza. Ukitoka hapa ukienda nyumbani kamwambie mume wako makondomu yamekuja.
Kondomu?
Ndiyo kondomu. Alikuja kuulizia hapa nikamwambia zimeisha, alikuwa anataka kununua. Kwa hiyo ukaenda nyumbani ukachukua mchele ukaenda nyumbani ukamwambia kabisa kama ishaleta mzigo kule. Hiyo kanisikia mama.
We Msukuma, mimi sitaki habari zako. Kwanza hapo kwenye hata mchele wenyewe sitaki na mfuate huko huko nyumbani, kutoka atanieleza.
Sikia. Sasa wewe njoo uchukue wote.
Bwana sitaki huko. Wewe mwanaume wewe. Naona siku mbili hizi unanitafuta. Unaona umenisahau. Wewe kwa Msukuma unaenda kufanya nini?
Kwa msukuma dukani.
Ulienda kufanya nini? Naomba unijibu.
Sasa mke wangu unakuja una panic kabisa kwa msukuma dukani jamani, huko ndo sehemu kuna biashara gani? Kuna baa eh?
Ulienda kununua nini? Ulienda kununua nini kwa Msukuma?
Kwa msukuma. Kwa msukuma mimi naenda kuchukua vocha.
Wewe kwa Msukuma unaenda kuchukua vocha hivi?
Naenda kununua vocha.
Wewe kwa Msukuma unaenda kununua kondomu wewe?
Ah, jamani. Msukuma tayari kesha tendenganya tena.
Wewe.
Sasa sijui kamwambia mke wangu kwamba naenda kuweka
Wewe unaongea ongea nini hapa?
ni vocha ya Airtel.
Ah, wewe rais. Twende ndani.
Utaniua watu wengi.
Twende.